Good morning, karibu sana Ayo TV asubuhi ya leo katika kuangalia habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Leo ikiwa ni siku nzuri ya Alhamis ya Julai 18 mwaka 2019, na ni wajibu wetu kila siku kukuhabarisha habari mbalimbali kupitia magazeti ya Tanzania. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambayo ninaiona ambayo imepewa kipaumbele kupitia magazeti mengi ya Tanzania au ambayo imeandikwa kupitia magazeti mengi ya Tanzania ni kuhusu mwanaume kumuua mkewe na kumchoma moto kwa magunia mawili ya mkaa. Ndiyo habari kubwa kwa siku ya leo hiyo ambayo imeandikwa na magazeti mengi ya Tanzania, lakini vile vile kuna habari nyingine kubwa mbalimbali, na tukizitazama zote hizi kupitia magazeti haya ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Habari Leo limeandika ukatili wa kutisha au mkewe au choma mwili kwa gunia mbili za mkaa, ndugu wa marehemu wafunguka mkasa mzima. Habari kubwa hii katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini vile vile kuna habari nyingine inayosema kwamba agizo la JPM meli mpya la tikisa Wizara ya Ujenzi. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Tanzania tayari kwa maonyesho ya SADC. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Pia Majaliwa kupuliza kipenga daftari la wapiga kura leo. Hii habari itapatikana kupitia ukurasa wa 3. Wizara ya Elimu ya banwa udahili vyuo vikuu. Ndizo habari zote hizo mbalimbali kwa siku ya leo ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili basi hizi zote habari ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, michezo na burudani, inasema kwamba Azam na siri ya ushindi, habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Riadha taifa bado kitendawili. Pia ratiba AFCON 2021 kupangwa leo. Pamba Sport Club yapata kocha mpya. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali za michezo na burudani, na zote hizo utazipata kupata nakala ya gazeti la Habari Leo. Bashe amrarua Kinana ndio habari kubwa katika ukurasa mbele wa gazeti la Mtanzania kama inavyoonekana hapo. Habari hii ikiendelea kwa kusema kwamba asema analenga kuigawa CCM, kumdhoofisha rais, amuunga mkono JPM kuelekea 2020, Msekwa naye ajibu waraka wao kwa hoja tatu. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile habari nyingine kubwa anasema adaiwa kumua mkewe, kuteketeza mwili kwa moto. Polisi wadai alitumia gunia mbili za mkaa kuchoma mwili na kuzika mifupa juu yake, akapanda mgomba. Ndio habari kubwa hii nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile kuna habari nyingine mbalimbali zinazosema kwamba Biteko abaini waliouza dhahabu milioni 600 bila kulipa kodi. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. DPP asamehe wafungwa gereza alilotembelea Magufuli. Mbelgiji awapa siri Simba, na habari nyingine mbalimbali, zote hizi zikiwa zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Pata nakala ya gazeti hili basi kwa habari hizi zote mbalimbali kuzisoma kwa undani zaidi. Michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania zinasema kwamba Mbelgiji awapa Simba siri. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani, lakini pia pa ukurasa wa nyuma imeandikwa kwa urefu zaidi habari hii ya michezo. Vile vile kuna habari inasema Azam watoa siri ya kuizima TP Mazembe, Green Eagles ya tinga robo finali Kagame. Ni habari nyingine pia hiyo ya michezo katika ukurasa huo nyuma ya gazeti hili la Mtanzania kwa siku ya leo. Kabla tujaendelea basi na habari nyingine mbalimbali kupitia magazeti ambayo ametufikia hapa, niwape habari njema kutoka Asas Dairies. Wanakuambia endelea kutumia maziwa yao mbalimbali. Kuna maziwa fresh kabisa haya yanaitwa Asas Milk Full Cream. Haya ni maziwa ambayo yanakaa muda mrefu bila kuwa na uwezo wa kuwa na friji, labda vile vile kama mtu ana tatizo la katika kwa umeme, basi maziwa haya yanafaa kabisa, kwani unaweza kuyahifadhi sehemu popote pale na ukaweza kuyatumia zaidi ya miezi 6 bila kuharibika. Wewe usio na wasiwasi, nenda dukani nunua maziwa haya, yaweke sehemu yoyote ile na unaweza kuyatumia bila wasiwasi yoyote, labda kuweza kuwa na mashaka labda anaweza kuganda au nini. Hapana, wewe yahifadhi sehemu yoyote na unaweza ukayatumia kwa matumizi yoyote. Vile vile Asas Dairies wanao yogurt ambao wanao maziwa haya ya mtindi ya flavor mbalimbali. Ni wewe tu kwenda dukani na kuchagua ni maziwa gani ambayo unaotaka, unataka fresh, unataka mtindi, lakini vile vile unataka ladha gani, ni wewe tu. Basi endelea kutumia maziwa haya ya Asas Dairies kwani wana product nzuri sana. Tanzania Daima, sauti ya watu, limeandika Kinana Nape wapigwe zengwe, ni mwendelezo wa kishindo cha barua ya Kinana Makamba. Ndio habari kubwa katika ukurasa wa mbele la Tanzania Daima kwa siku ya leo.
Habari ikiendelea katika ukurasa wa 4. Vile vile habari nyingine inasema siri ya aliyeuawa na kuchomwa moto. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Wanaume wawili Rukwa wajinyonga. Habari inaendelea kupitia ukurasa pili. Abuni teknolojia kumwagilia maji kwa simu. Vile vile mzee Kilomoni anacheka. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Daima, habari za michezo na burudani zinasema kwamba wiki ya mwananchi Yanga kiza kinene. Vile vile Kilomoni anacheka. Azam FC wataja siri ya kuiduaza TP Mazembe. Bobi Wine atangaza kuwania urais Uganda. Hizi zote ni habari mbalimbali za michezo na burudani katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Tanzania Daima. Mwananchi limeandika Msekwa alivyowajibu Kinana na Makamba ni kutokana na barua yao ya malalamiko. Bashi ya washukia asema wamekiuka taratibu. Habari utaendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile habari nyingine inasema kwamba Majaliwa ungana na Mkapa kuishukia TCU. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Familia subiri DNA, mke aliyeuawa da. Hii habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Vile vile mbivu mbichi wagombea jimbo la Lissu kujulikana leo, na habari nyingine mbalimbali zinapatikana katika ukurasa wa gazeti hili la Mwananchi, zikiendelea katika kurasa mbalimbali za ndani. Usikose nakala ya gazeti lako hili la Mwananchi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi, habari za michezo na burudani zinasema kwamba Bigirimana Balinya wafunika Yanga Sport Club. Vile vile Chan mambo mawili kuibeba Stars, Rita ya mkana Kilomoni Simba. Ndizo habari mbalimbali hizi za michezo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi. Uhuru ukweli daima limeandika Tanzania kinara Afrika vita ya rushwa, ufisadi, utafiti uonyesha kupungua kwa 72%, ni ripoti ya taasisi ya kimataifa. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile habari nyingine inasema Makonda abariki njaa kwa wauzaji wa madini feki da. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 8. Majaliwa ataka mbinu TCU kuongeza udahili. MSD yaibua mikakati kukamata soko SADC. Vile vile jeuri ya fedha kusajili Simba Yanga. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali zinazopatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru basi ukweli daima, habari mbalimbali za michezo zinasema kwamba jeuri ya fedha usajili wageni Simba Yanga. Habari inaendelea kutoka ukurasa 23. Vile vile Kapombe aanza kazi Msimbazi, Bleta mlipua kigogo FIFA, pia Kamerun ya mtosa kocha Seedorf. Na kimataifa pia kuna habari inasema kwamba shilingi bilioni 1.6 zinakadiriwa usajili nyota wa kigeni. Ndizo habari mbalimbali hizi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru, habari za michezo na burudani. Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo limeandika kwamba baraza la wajibu Kinana Makamba, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Pia waziri mkuu aionya TCU kunyanyasa wanaosoma nje. NEC yasema haitaongeza muda daftari la piga kura. Aliyesamehewa na Rais JPM adaiwa kujinyonga. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Wazee wa baraza wataka mtuhumiwa mauaji kuachiwa. Pia Makonda atoa onyo soko la madini da. Ndizo habari mbalimbali hizi katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe kwa siku ya leo ya Alhamis. Habari za michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe zinasema kwamba jeshi la Yanga limekamilika, ushindani wa namba wazidi kuongezeka huku wakimsubiri Zahera. Vile vile mastaa Simba wafanya kweli, Arsenal kusajili majembe manne. Hizo zote zikiwa ni habari mbalimbali kutoka gazeti hili la Nipashe. Pata nakala ya gazeti hili basi kwa habari mbalimbali zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Nikiwepo habari njema kutoka NBC, wamekuambia wamekuja na kitu kizuri kabisa, ni NBC app ambao hapo hii sasa inakurahisishia zaidi kupata huduma za kibenki karibu nawe. Ni wewe tu kudownload app hii ya NBC na kuweza basi kufanya miamala ya kibenki kiganjani mwako. Lakini vile vile sio tu kwamba lazima uwe na smartphone ndio kuweza kudownload app hii. Hata wewe ambaye unatumia simu tu ya kawaida kiganjani, kitochi, basi unaweza kubonyeza nyota 150 nyota 55 alama reli, kwani kwa kufanya hivyo basi unaweza kutuma pesa, kuangalia salio na kufanya miamala mbalimbali. Endelea kufanya miamala yako na NBC. Download app ya NBC kwani ndiyo habari ya mjini kwa sasa hivi. Majira, gazeti huru la kila siku, tukiendelea nalo kuangalia habari mbalimbali zinasema ziara JPM gerezani ya okoa mahabusu 325, wamo wafungwa 75.
Wamo wafungwa 75 alizungumza nao juzi. Polisi 8 waliodaiwa kusindikiza dhahabu nao huru. Wengi wabainika kubambikiwa kesi rushwa. Leo DPP waziri kuendelea na ziara. Ndio habari kubwa hii katika ukurasa mbele wa gazeti la Majira, habari ikiendelea kupitia ukurasa wa ndani. Vile vile habari nyingine inasema Majaliwa yataka TCU kuvisaidia vyuo vikuu binafsi. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Kesi inayomkabili Dr. Tenga wenzake yaiva, maharusi kuanza kutozwa kodi Moshi. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Walimu wanaotoa adhabu bila utaratibu watahadharishwa. Vile vile Lugola IGP Sirro waonya wanasiasa. Mahakama yaanza kusikiliza kesi ya mtoto aliyebakwa. Pia wazee wataka mshtakiwa mauaji ya mke aachiwe. Ndiyo habari mbalimbali hizi zinazopatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira. Pata nakala ya gazeti hili basi habari hizi zote kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma michezo zinasema kwamba Mwandila avutiwa na mavitu ya Sadne, mashabiki wasema kwa Yanga hii hapo ni mtu. Vile vile Kagere Kahata watua kambini Afrika Kusini, Beyonce awapa shavu wasanii wa Afrika, Kafu ya mtangaza Gomes kuichezesha final AFCON mwaka 2019. Ndizo habari mbalimbali za michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira kwa siku ya leo. Tukiingia katika magazeti ya udaku, tunalo gazeti la Amani. Gazeti hili lilikuwa limeandika Zari avunja ukimya, amtunuku penzi shemeji wa Mondi. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Uwoya tinga BASATA waangukia wanahabari, mkuu wa shule Kisimiri tajasiri ufaulu wa kishindo. Ndizo habari mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Amani. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Amani, habari nyingine mbalimbali za mastaa zinasema kwamba Johari Chuchu bifu kwisha, vile vile Munda aipanga ndoa yake kichwani. Habari nyingine nasema balaa zito, mrembo akutwa mtupu amekufa. Ndizo habari mbalimbali hizi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Amani. Unaweza kupata nakala ya gazeti lako hili basi hizi zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, basi Bingwa limeandika kwamba Mnamibia mtu aisee, Bingwa latinga mazoezini Moro na kumshuhudia kifanya balaa, mabeki ligi kuu bara wajipange, benchi la ufundi Yanga ni kicheko tu. Ndio habari kubwa ya michezo hii katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Vile vile habari nyingine inasema Msuva huyo Simba, kumbe mchezo mzima ulimalizwa AFCON Misri, Simba ni fuli kicheko, wadau wapigwa na butwa. Habari inaendelea kupitia ukurasa pili. Wa Brazil Simba hatari South waonyesha mavitu ya maana au Samse apagawa. Pia James Kotei awaibukia Simba. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Habari ya kimataifa inasema Man United yazidi kutakata pre-season. Ndiyo habari hiyo au ndio habari hizo mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la michezo la Bingwa. Habari za michezo za kimataifa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa zinasema kwamba dozi nzito, Man United yazidi kutakata pre-season, lakini Gor Mahia yatupwa nje Kagame, Madrid kufyeka wachezaji hawa. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali za michezo katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Mwanaspoti limeandika kwamba vita nyota Yanga ya tikisa Mnamibia balaa tupu, Zahera Noeli kazi ipo. Ndiyo habari kubwa hii ya michezo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Pia habari nyingine mbalimbali zinasema Mkwabi avunja ukimya, pia Simba tema mate chini, mzuka wa panda au sehemu za hesabu siku tu, na nyingine mbalimbali. Zote hizi habari za michezo utazipata na kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti lako hili la Mwanaspoti. Michezo za kimataifa, habari hizi katika ukurasa wa nyuma zinasema kwamba ngoma ngumu, Maguire Zaha akijaeleweka. Vile vile Inter Milan akubali dau la Romelu Lukaku, lakini habari hii utaendelea kusoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Basi magazeti ya michezo Mwanaspoti pamoja na Bingwa yanatukamilishia katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa Ayo TV. Usikose kuwa na sisi karibu kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo vile vile utapata habari zetu nyingine mbali mbali, bila kusahau kutembelea website yetu ya Millard Ayo, kwani huko pia tunaandika habari zetu nyingi nyingi zaidi, na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kila habari itakayotufikia uwe wa kwanza kuipata. Jina langu naitwa Alice Tupa, niwatakie siku njema.